Na mtazamaji, basi umesikia, huyo ndo mgeni wetu siku ya leo, Aslay. Karibu sana kwenye NTV Sasa. Furaha iliyoje kukuona.
Asante sana.
Samir, mambo vipi?
Mambo shwari.
Tunaonana mara ya kwanza mwaka huu.
Mwaka huu umekubali.
Nakwambia Aslay,
Chini ya maji alikuwa ananiambia, anaimba vizuri huyu.
nakwambia yomba vizuri. Alafu niliposema wewe ndo mgeni wetu, naambia kina dada hapa wanasumbua, wananitumia ujumbe, hata mwelekezi anasema huyu jamaa nakwambia yuko tu sawa. Na nasikia hapo wanaimba kuhusu mapenzi, mapenzi ni wewe ni nani? Hebu waambie wakina dada wakae mbali mwaka 2020 ama wakaribie.
Sasa tuna mashabiki zetu tunaambiaje wakae
Lakini kuna yule ambaye unamleta karibu zaidi.
karibu vipi yani?
Yaani anakaa hapa ndani.
Mimi naomba wakaribia wawe wengi sana.
Wakaribia wengi.
Wakaribie. Ehe. Lakini kuna yule ambaye ni speciali. Yuko ama bado unasakasaka?
Ah, mimi no, sasa hivi niko single sasa.
Uko single
Uko
Yeah.
lakini nilikuacha na mtoto, una mtoto?
single.
Yeah, mtoto ninaye mzee. Yeah.
Lakini uko single.
Yeah.
Waanze kutuma ujumbe.
Ah, so aanze kutuma ujumbe. Sio kwamba niko single ndio eti aanze kutuma ujumbe. Niko single lakini naangalia maisha yangu kwanza, alafu mimi nitajua nini mwenyewe kumchagua au nini.
Utajua.
Yeah.
Niambie nini kakuleta Nairobi?
Ah, kwanza nilikuja kumtembelea.
Huyu anasema tu wewe ni msupu. Mwelekezi siache kidogo tu tufanye mahojiano.
Ufanye kazi yetu.
Niambie nini imekuleta Nairobi?
Kwanza nimekuja kumtembelea ndugu yangu Eric Omosh. Jana ilikuwa birthday yake, nimekuja.
Eric Wanush. Happy birthday Eric Wanush.
Yeah. Cha pili nimekuja kwa sababu ya kuwaletea zawadi ndugu zangu wa Kenya, kwa sababu Kenya ni kama second home. Nimetoa EP yangu ina nyimbo 9, kwa hiyo nikasema sio mbaya na huku nije kuitambulisha. EP inapatikana Boomplay, lakini hivi soon itapatikana katika kila platform.
Aha.
Kwa hiyo nimewaletea zawadi watu ndugu zangu wa Kenya.
Hiyo EP hapo ndani kuna labda umefanya kazi na wasanii wa gani pale ndani?
EP ina nyimbo 9. Katika nyimbo 9 hizo uongo zambi sijafanya collab yoyote. Kwa sababu mimi napenda kwanza nifanye kitu afu nimwangalie na mtu ambaye nafanya naye kitu gani. Ila collab zipo nyingi tu. Nafikiri mwezi wa 6 mwezi wa 5 nitatoa album.
Utatoa album.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo, kuna kazi ambayo ulikuwa umefanya nadhani mwaka uliopita hivi na Bahati.
Yeah.
Inaitwa Bora Nife.
Yeah.
Ilikuwa kazi nzuri sana.
Yeah.
Ukaiweka kwenye channel yako, alafu kidogo ukaitoa, alafu baadaye ukairudisha.
Yeah.
Sasa katika mtandao wa YouTube hiyo video iko na 4.5 million views.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo kazi hamkusukuma.
Unajua nini? Kuhusu issue ya Bahati na mimi. Mimi na Bahati kwanza hatuna tofauti yote, hatuna matatizo yote. Nafikiri management ya Bahati na Aslay ndo kuna kitu ambacho siwezi nikakiongelea hapo, sijui. Yeah. Lakini mwisho wa siku kazi zinaendelea, sisi wasanii na tushafanya kazi pamoja, na itapotokea kufanya tena kazi mimi niko tayari kufanya kazi. Yeah.
Na unapokuja hapa Kenya, wakazi wa Kenya wa Nairobi wanachukulia vipi mziki wako?
Ni sehemu ambayo naweza, ndio maana nikasema hata EP yangu nikasema ngoja nikaifanyie media tour Kenya. Kwa sababu ni sehemu ambayo muziki wangu unapokelewa kwa haraka sana.
Yamoto Band wako na mashabiki wengi sana humu nchini. Kuna uwezekano siku moja mtakuja mkae chini hivi mfanye kazi ya pamoja kama Yamoto Band?
As binadamu kikubwa uhai. Panapo uhai majaliwa, kama tunaweza tena kukaa chini pamoja, lolote linaweza kutokea, kwa sababu mashabiki kweli wa Yamoto ni wengi.
Yeah.
Lakini pia kila mtu sasa hivi anaonja ile ladha ya muziki wa mmoja mmoja sasa.
Bella yuko pale.
Ya, kwa hiyo vitu vingine tu muombe Mwenyezi Mungu, kama kitatokea kinaweza kafanyika, kwa sababu uzuri wote tunafanya vizuri, basi inaweza kafanyika chochote.
Lakini kumekuwa na issue Jen. Watu wengi wameongea mambo mengi sana.
Yeah.
Kuna watu wanasema Aslay na Mbosso hawapatani. Hebu tukache huu mzizi wa fitina. Je, kuna issue kati yako na Mbosso?
Sina issue yote na Mbosso, bali tu kuna utofauti ambao wanapenda kuweka mashabiki kiasi kwamba kinatupelekea sisi tupaniki wenyewe kwa wenyewe. Lakini vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Ila sina issue yote na Mbosso na wala sijajua tunagombana nini na hatujagombana mimi na Mbosso. Ndio maana nikasema watu wanapenda kutengeneza utimu, ndio maana kuna matimu mengi.
Matimu kwanza sasa kama sasa hivi vile mnafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Lini mliongea labda na Mbosso na Beka na Bella na Beka?
Juzi tu kwenye msiba wa Bibi Cheka tuliwasiliana tukapanga mpaka tukaenda wengine baadhi. Ya Mbosso alikuwa amesafiri lakini alitupigia simu na akatoa mchango wake. Kwa hiyo ni moja ya mawasiliano ambayo tunapeana kila siku.
Wow.
Yeah.
Na tukiangalia unafuatilia sana mziki wa huku Kenya, ungependa kufanya kazi na msanii gani kutoka Kenya?
Yeah. Wengi sana wasanii wa Kenya na ambao wanapenda nifanye nao kazi wengi sana. Ukiangalia Sauti Sol
Kama nani?
Aha.
ni watu wanaofanya vizuri sana Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Aha.
Nyashinski, ya kuna Wepo, ya kuna kina Bahati, kuna kina Otile Brown, wote ambao wanafanya vizuri.
Nyashinski. Wilipoze.
Lakini sasa hivi yani nikiangalia yani Sauti Sol na The Art Band ndio watu ambao wanafuatilia sana.
Oh, had the band.
Nafanya, aha.
Yeah.
Naam, katika Twitter kuna huyu Sol anasema kijana anatesa ardhi na mbingu imekubali tu sana. Eric Morora anasema natazama kutoka Nyamira na kuambia huyu msee ako tu juu tu sana, anasema hivyo.
Asante sana.
Na kuna Jimmy Mosa anasema, anaandika yeye kutoka Kisumu, anasema msanii Aslay ako tu sawa, lakini ningependa kujua anafanya nini kusaidia vijana wengine kuanza kuingia kwa muziki, hasa tukizingatia gharama yake ya kutoa video ambayo ni nzuri na muziki ambao unatambulika.
Mimi kama mimi kwanza nilianza na videos Yani zile video za kawaida. Mimi nachoamini kazi yako ikiwa nzuri, shabiki inakuwa rahisi sana kuipokea. Kitu kizuri shabiki lazima akipokee, kwa sababu haina haja ya kutumia nguvu kwanza uteseke ukakimbie mavideo makubwa. Toa kwanza audio watu waisikie. Audio inaweza kabamba, afu mwisho wa siku kashangaa video watu wanatoka wadhamini tu wakafanya video.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kikubwa kazi yako tu iwe nzuri.
Kazi yake iwe nzuri.
Yeah.
Aha.
Ulitokea pale kwa Mkubwa na Wanawe.
Yeah.
Urafiki wako na Mkubwa Fella uko vipi?
Yeah, ni mtu ambaye namheshimu, ni mtu ambaye amesababisha mimi niwe hapa. Kwa hiyo urafiki wetu upo pale pale na tunaendelea kuwasiliana kama kawaida.
Kwa sababu Mkubwa Fella bado ndio mmoja wa watu ambao wanasimamia Diamond.
Yeah.
Watu wengi wanauliza, kuna siku tutaangalia collab ya Aslay na Diamond hivi karibuni?
Sisi wasanii endapo kama vitu tutaelewana, kama kuna vitu labda management yangu itakubali na management yake itakubali na yeye akikubali pia kufanya kazi na mimi na pia nikikubali kufanya kazi yake, kwani siwezekani? Sisi ni wasanii. Yeah.
Kweli kabisa, kwa sababu anawakubali sana. Safi sana. Lakini tukimalizia malizia kwa sababu ya muda, watu wengi siku hizi wanafungua labels zao.
Yeah. Yeah.
Tunaona wasanii wanafungua label. Kuna wengine ambazo labels wanaweza, kuna wengine wanafika hapa katikati zinawashinda kidogo.
Yeah. Yeah.
Labda tutarajie Aslay kufungua label yake hivi karibuni.
Yeah, pia ni heshima kwa msanii ujue ukiwa na lebo yako, na nafikiri ni ndoto ya kila msanii. Mimi kama mimi pia nina ndoto hiyo, lakini bado sijafungua lebo, ila nishaanza na wasanii wawili kama unamfuatilia Osama na Podo.
Osama ule wako.
Yeah, kwa hiyo ni wasanii ambao na next week pia wanatoa video. Kwa huko mbele tutapoelekea nafikiri mambo ya lebo yatakuja. Yeah.
Sawa.
Amesema hujaipata. Aha. Na kuna mwingine hapa alikuwa anauliza, je, shows unafanya wapi na unapatikana wapi?
Kila kitu mimi na Instagram na namba zangu, kwa hiyo vitu vingi nimeviweka pale kwenye bio yangu ya Instagram, ukihitaji unaweza kunipata. Pia kuna watu wangu wa karibu kama unaweza kawacheki pia wakakupa namba zangu au ukapata mawasiliano na mimi. Yeah.
Na mwaka huu wa 2020 tutarajie nini kutoka kwako?
Huu ni mwaka ambao kila mtu anahitaji mafanikio na mimi ni mmoja wapo wa watu ambao wanataka mafanikio. Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa sana. Tutarajie pia collaboration kubwa, tutarajie na videos mpya nyingi na tutarajie vitu, yani vitu vikubwa tutarajie. Yeah.
Napenda vile unavyovaa sana kwenye style yako, maana tumekaa na wewe siku mbili tatu. Nani anakuvalisha mavazi haya?
Sometimes mimi mwenyewe navaa, like sometimes nyumbani kule kuna mtu ananivalishaga. Yeah, kuna mshikaji wangu ambaye naishi naye na anakuwa anaangalia nguo ananiletea na. Yeah.
Anakuletea anavaa kitu kizuri sana, kwa sababu kwa msanii image ni kitu moja muhimu sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana.
Yeah.
Maneja wako bado ni Chambuso eh?
Yeah, meneja yangu bado ni Chambuso.
Safi sana. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram.
Instagram natumia Aslay Isiaka. Yeah. Twitter Aslay Isiaka hivyo hivyo. Facebook situmii kwa sababu nilitumia Africa niletea matatizo, lakini soon naifungua nyingine.
Tutafungua
Facebook, kuna time kuna mtu alikuwa anasema Facebook ni nini, lakini haupo Facebook, upo ama haupo?
Yeah. Yeah. Yeah, sipo Facebook. Facebook ni watu wengi wanaijua sana. Afu naomba niwajuze ndugu zangu wa Kenya. Yeah, mimi Facebook kwa sasa hivi sipo.
kwa sasa huku.
Yeah.
Maanake tunataka uimbe tena, lakini nataka utoe ujumbe wako kwa mashabiki wako na wale ambao labda hawajakusikia wanakuona kwa mara ya kwanza.
Kwanza kikubwa nawapenda sana. Chengine waendelee kufuatilia muziki mzuri, wapende muziki mzuri. Wasikatishwe tamaa na kitu chochote kile ambacho wanakisikia kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ni vitu vingine vya mieyusho. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu wategemee kazi nzuri kutoka kwa Aslay, wategemee makubwa ndani ya mwaka huu na miaka mingine inayokuja.
Safi.
Yeah.
Kuna dada alikuwa anauliza hapa, tumeona Diamond amekuja akachukua Tanasha Donna, tumeona Alikiba amechukua Amina. Wasanii wa Bongo wanapenda watoto wa Kikenya.
Yeah.
Unatarajia wewe upate mtoto wa Kikenya hivi?
Sasa sijajua.
Maana uko na Eric Wanwash hapa hapa hivi.
Hamna, sijajua aise kama mtu.
Mwanzo wewe Eric wote akaribie. Huyu utakwambia yatesa wale njoo kidogo.
Wanwash ndio hapa. Maana kwa hivyo pale kwenye DM,
Lakini wanu wameenda, si ndio? Maanake mimi umuona kwenye akieka mtoto na nini.
Njoo hapa hivi Wanwash, Wanwash, mambo vipi?
Unasema
Happy birthday.
nashukuru pia.
Safi sana.
Ni kazi poa.
Kwanza kabisa shukrani sana kwa kuja na kwa muda wako. Labda tu kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, Wanwash ni nani?
Mi ni msusi, I have a salon hapa Kimathi Street, Lyric House, mnaweza tembelea mje mtengezwe. Yeah.
Tujitengezwe.
Yep. That's all.
Samiri, inasemekana uwashe mic kidogo alafu ndo ya one wash tumsikize.
Oh, niashe mic ya One Wash.
Aha. Iko sawa.
Iko sawa, iko on? Mic iko on.
Ongeza upaze sauti.
Nasema mi ni msusi, niko na salon hapa Lyric House, Kimathi Street, third floor, mnaweza tembelea.
Aha. Aha. Aha.
And then mi napenda kunetwork tu, partly nafanya entertainment na vitu kama hivyo. Yep.
Safi kabisa.
Yeah.
Sasa Aslay, tumalizie na hii kazi mpya inaitwa Mateka ndio imetoka, sio?
Yeah.
Idea ilitoka wapi?
Mateka idea kama kawa ni vibe tu studio, imekuja idea kama hivyo, unafanya kitu Mateka.
Aha.
Lakini kitu mimi napendaga sana nitoa idea hata kama ya mapenzi, lakini iwe kidogo mtu atakisikia kwa mara ya kwanza aseme yeah. Kwa hiyo nimechukulia Mateka ni kama mtu ambaye yani yuko chini ya ulinzi. Sasa mimi niko chini ya ulinzi kwenye mapenzi.
Chini ya